Kama haujaangalia part 1 hadi part 10 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kusubscribe. Basi akawa amechukua ile kompyuta na kuchukua ile USB, akachomeka kwenye kompyuta, akaingiza password, ikafunguka na akaanza kuangalia video ya mke wa Director Choi ambayo ilimuonyesha siku wakati anafungua nini hiyo USB. Na akawa ameona document nyingi sana ambazo zinahusiana na project ya Dr. Choi. Haya, akamwambia Jaden, ni marufuku kuanzia sasa kunifuatilia tena. Sasa bwana, huku polisi akati wanafuatilia ile CCTV ya ile siku ya vifo vya Director Choi pamoja na mkewe, wakagundua mtu aliyeingia ndani na aliyetoka ni watu wawili tofauti. Aliyeingia alikuwa mwanaume, aliyetoka alikuwa mwanamke. Na hapo kiongozi yake jamaa, yani yule afande mkuu, akasema kwamba ex-wife wa mshikaji azuiliwe asitoke nchini, yani kwa namna yoyote ile. Lakini Rohi akasema hakuna evidence zozote zinazoonyesha kwamba Hayun ndiye muuaji. Akasema hata hivyo itabidi tumkamate na kujua ni nini alichokifanya siku hizo. Lakini muda huo chief officer akawa ameingia pale ndani na wote pale wakawa wamesimama, kasoro Rohi peke yake kamekaa tu kale katoto. Na chief alivyouliza kwa nini Sangyani yuko pale, kwa sababu alikuwa suspended, Rohi akasema kwamba mimi ndiye nimemwambia aje pamoja na mimi anilinde, kwa sababu ndo mtu pekee ninayemwamini na amekuwa akifight sana watu wanaotoa rushwa na vitu kama hizo. Bwana chifu akawa amefurahia sana namna ambavyo Rohi anaongea, yani kwa confidence, mtoto mdogo kiasi kile. Sasa Sangyani akaanza kumwelezea chief officer pale kwamba inaonekana Engineer Park alivyoingia siku ile kulikuwa kuna mtu mwingine, kwa sababu huyo mtu mwingine ndiye aliyetoka. Aliingia mwanaume akatoka mwanamke. Lakini pia Rohi akazungumza na yeye akasema kwamba mimi nilipewa dawa za usingizi na babangu, lakini baada ya pale sasa nadhani nikaongezewa ile dawa, yani ndio maana nikaja nikaamka siku inayofuata, kwa sababu ile dawa haikuwa ya kunifanya nilale kwa muda mrefu kiasi kile, na ndio maana nilivyotoka ile jioni nikajikuta nimegongana na mtu ambaye aliniteka. Sasa chief officer akasema kwamba huyo Hayun inabidi akamatwe haraka iwezekanavyo, natuma polisi wa kutosha waende wamkamate. Lakini Rohi akasema kwamba sikilizeni, achaneni kwanza na huyo. Kitu cha muhimu hapa ambacho kinatakiwa kikamatwe kwa sasa hivi ni kompyuta ile pamoja na ile necklace yangu, kwa sababu ina vitu vya msingi sana mle ndani yake. Muda huo sasa bwana Jaden alikuwapo amefika airport na anakaribia kuingia kwenye ndege aende zake Singapore. Bahati nzuri polisi wakawa wamemwahi, wakafika pale na kumwambia kwamba uko chini ya ulinzi kwa kosa la wizi, uliiba cheni ya nani? Ya Rohi. Lakini pia ex-wife wa mshikaji akiwa hotelini na yeye akawa anaona taarifa habari na chief akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba siku ya kifo cha Director Choi hakuwa mwanaume tu, alikuwepo na mwanamke pia, na polisi wakawa wanamtafuta huyo mwanamke kwa sababu inawezekana na yeye akawa amehusika kabisa. Lakini Hayun akajaribu kuwapigia simu wale jamaa wake aliowaambia wamtengenezee passport, lakini walikuwa hawapokei simu. Alipofika pale akashangaa kuona damu tu, jamaa wamefanyaje? Wamefariki, na picha zake za kitambulisho ziko mezani. Lakini afande Sangyan akawa amemtembelea bwana Mayo kule wapi? Jela ambako alikuwa amefungwa. Jamaa akawa amekuja kumpa taarifa kwamba mtu aliyeingia ndani kwa Director Choi alikuwa ni Engineer Park, lakini mtu aliyetoka alikuwa ni Hayun. Hatujajua kwamba ni yeye moja kwa moja, lakini tukiangalia kila detail inatuonyesha kwamba inawezekana akawa ni yeye. Na sasa tutaamua kumkamata Hayun kwa sababu Rohi pia amelibariki hilo. Lakini binti anakutaka wewe uwe naye karibu kwa sababu umekuwa ukimsaidia sana. Lakini muda huo sasa mwanasheria kama amekuja kuonana na bwana Jaden, na jamaa aliyekuwa na monitor screen pale akazima kompyuta akaondoka kuwaacha wawili peke yao. Sijajua kuna nini hapo katikati yao. Lakini sasa yule mwanasheria akawa amemletea Jaden kahawa bwana pale. Jamaa akapiga zake kahawa, jamaa akatoa simu yake na kumuonyesha akiwa anaua mtu siku moja. Lakini muda huo Jaden akaanza kushangaa kuona koli na muuma. Kumbe jamaa alikuwa amemwekea sumu kwenye ile nini, kile kikombe cha kahawa, na jamaa akaanza kujisikia maumivu makali sana. Akamwambia pale kwamba na mimi nimetumwa na boss kutoka Singapore kukumaliza wewe. Wewe si ulimmaliza yule bodyguard wako. Sasa nyumbani kwa Rohi, polisi wakaanza kuinstall kamera za siri. Lakini baadaye sasa polisi wakachukua boksi la laptop na document pamoja na flash drive na nini wakampa mwanasheria wa nani, wa Rohi. Lakini Hayani naye upande wa pili alikuwa kwenye hali mbaya sana kwa sababu alikuwa amewekwa kati, unajua. Sasa akaamua kutoka na kutotumia usafiri wa ndege, kabidi aende kule bandarini atafute boti la kukodi ili asepe. Lakini mmiliki wa boti akamwambia kusema kweli imekuwa ngumu sana kusafirisha kwa sababu Kuna hali mbaya sana hapa, mapolisi wamejaa kila kona. Na hapo akawa amepata simu kutoka kwa Rohi. Na muda huo Rohi akaanza kusoma sasa zile dokumenti zote pamoja na kila kitu alichokiacha baba yake kwenye ile kompyuta. Na hapo ndipo akawa anagundua kwa nini baba yake alikuwa anataka kumpeleka Singapore. Bwana Mayo akawa ametolewa jela kule na akawa yuko na kundi la polisi, wakampeleka kwa ajili ya kuwasaidia katika uchunguzi wa kesi sasa, ili wamkamate mke wake Hayan yani. Sasa baadaye tunamuona Hayan akawa amechukua taxi na akawa ameenda mpaka huko kijijini sehemu fulani hivi mapolini mapolini ambako kuna bonge la mjengo ambalo babu yake na Rohi alikuwa ameliacha. Sasa akaingia getini na nini, na alijua kabisa polisi walikuwa wanamwangalia, na alivyokutana na Rohi, kitu cha kwanza alichokifanya akakaa na kuanza kuzitafuta kamera. Alivyoiona kamera moja akawasalimia wanaomwangalia, akasema jamani, mambo vipi huko? Alikubali kwamba yeye ndiye aliyetengeneza mpango mzima wa kumteka Rohi, lakini alikataa kabisa kata kata kwamba yeye sio muuaji. Lakini sasa muda huo Rohi akaanza kumwaga fact. Unajua mtoto tena ana akili nyingi. Akamwambia nina hard drive ambayo imejaa video zako za wewe ukiwa unaingia pale nyumbani kwenye CCTV camera. Lakini bi mkubwa akakataa, akasema hapana, mimi kuingia kuonana na baba yako haimaanishi kwamba nimemuua baba yako. Lakini Rohi pia akaanza kumuonyesha kwamba unaona data hii, hii inaonyesha baba alikupa kiasi hiki cha pesa na ulikuwa unamtishia mzee kwamba uta expose research zake ili tu akupatie pesa, na ni pesa nyingi sana ambazo umezikusanya kutoka kwake. Kuna wakati ulikusanya milioni 10, yani hela nyingi sana yani. Na kwa sababu ulikuwa unamfuata kila siku mpaka baba akawa amefikia point amechoka, amekuchoka kabisa, hadi wafanyakazi wa pale hospitalini wakawa wanajua kwamba wewe una cheat na mzee wangu. Na ndio maana ukafanya mpango wa kuondoa nini CCTV camera za pale nyumbani. Na kwa sababu ulilijua hilo kwamba zitaondolewa, ukaja pale nyumbani, na ulivyoenda nyumbani ukaonana na baba, na baba akakukaribisha chai, akawa ametoka kule chumbani, ukataka kufanya haraka sana kutafuta zile research, yani zile karatasi ambazo zimejaa research zake, ili uzitumie hizo, kwa sababu alikuwa ameshakataa kukupa pesa. Na Engineer Park alishakupa nini password zote za kwenye safe, kwa sababu yeye aliziona. Lakini bahati nzuri mzee alirudi mapema kabla yako, na mkaanza kugombana kwa sababu naye alikuwa ameplani kukuua. Na mzee alivyotoka hivi akata na kufukuza, kwa sababu alikuwa mama ameshafariki tayari. So akachukua panga la Kijapani lile na wewe ukawa umelichukua ukamchoma, na ndo akawa amefariki. Haiyan akapiga makofi na kumwambia hongera sana, kweli unajua ku imagine, yani umetengeneza picha yako kichwani. Alafu akainuka akasepa bwana. Sasa muda ule Rohi akaamua kumprovoke na akataja jina la babu yake, yani Chairman Choi, na akasema kwamba mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kuwa adopted na babu yangu alikuwa ni Uncle Mayo, lakini wewe ukaingilia kati ili tu uwe adopted wewe, na ukamdanganya Uncle Mayo akakuachia nafasi ya kuwa adopted wewe, na ulifaulu, lakini furaha yako haikufanikiwa milele, na ndio maana ulipigwa kisu na Engineer Park ndiye aliyekufanyaje, aliyekupiga hilo bisu la shingo. Na kwa sababu ya hayo yote aliyokutokea, babu yangu akakuchukia, akakufukuza na akamchukua baba yangu sasa. Lakini pia ukawa umeenda kwenye familia nyingine ambayo walikumistreat vibaya mno, walikutesa vibaya mno. Ukaondoka na ukarudi tena kwenye kituo cha watoto yatima, na ukateseka hapo kwenye kituo cha watoto yatima mpaka pale ukaanza kulipwa na Engineer Park. Yaani dogo alikuwa na information nyingi sana ambazo akampa zote, kiasi kwamba hata yeye akifikiria akanaona kabisa huyu mtoto ni mtu mzima au ni mtoto. Akaamua kurudi bwana. Dogo akaongea vitu vingi sana pale. Akaendelea na kusema kwamba ukaamua kumtumia Uncle Mayo kwenye mambo yako ili tu aniteke mimi, yeye ndo aingie kwenye huo mkumbo, akamatwe yeye, alafu mimi niwe ndo subject ya kwake yeye, na wakusahau wewe ambaye umeua. Na hadi sasa Uncle Mayo yuko polisi na wewe bado uko mtaani unadunda. Lakini yule bi mkubwa bwana akafunguka kweli pale, akasema kwamba sikiliza, experiment za baba yako zimenikosti sana maisha yangu. Sasa huyo Mayo ndio mtu anayetakiwa kulipia fidia ya kila kitu. Dogo akaendelea kusema kwamba Bwana Mayo amekuwa ni mtu ambaye amekujali sana na amekuwa akikufikiria vizuri nyakati zote na amekuwa akifanya kila kitu ambacho unakihitaji na ni mtu anayejali, amenijali mimi, amemjali hiye na wewe pia. Kwa nini akulipie wewe wakati yeye hajafanya kitu chochote kibaya? Oya, akakaa chini tena. Haiyan akaanza kuongea pale huku analia sasa, machozi yanamtoka, anapasuka bi mkubwa kwamba mimi na wewe wote tumetumiwa kwenye hii familia. Mimi nimechomwa madawa ya hovyo na nini na babu yako naye muita babu yako. Lakini baada ya kunichoma hayo madawa, baadaye akanitelekeza, akanifukuza. Bora wewe ambaye unasifiwa na kila mtu kwamba una akili za ziada kuliko mtu mwingine yeyote duniani, lakini mimi nina nini sasa? I'm nothing. Alafu akageuka akaanza kuondoka. Ili anaondoka akarudi tena, Analia, anapiga makelele, anaambia mimi sina familia lakini wewe umeishi kwenye familia, na akasema kwamba mimi ndiye niliyemuua baba yako. Na hapo askari wote wakawa wamechomoka kwenye magari yao na kuanza kukimbia kwenda kumkamata. Na hapo sasa Haiyan akatoa kisu bwana na kusema sasa ni zamu yako kufariki, utawafuata wazazi wako huko huko waliko na wewe. Lakini muda huo sasa bwana Mayo naye akawa ametokea. Mayo alimchukulia ex-wife wake kama mtoto yule ambaye walikuwa wote wadogo kipindi kile, wako kwenye kile kituo cha watoto yatima, na alijua namna gani ya kuongea naye na namna ya kumtuliza. Akamtuliza pale, akaenda kumshika mkono na kumpokonya kile kisu, na akasema kwamba sijawahi kukuchukia, maisha yangu yote nimekuwa nakupenda na kujali na nimekuombea sana, na nisingependa kuona familia yangu inaumizwa tena, naomba uache kuanzia sasa. Haiyan akaangusha kisu chini bwana, na akakumbatiwa na bwana Mayo pale, akalia sana sana sana, alilia kama mtoto mdogo yani. Sasa afande wetu kama kawaida kama amerudishwa kazini bwana, na hapo akawa anatangaza mbele ya waandishi wa habari kama laki hivi kwamba muuaji wa Director Choi pamoja na mkewe ni mwanamke, na huyu mwanamke alitengeneza mpango mzima wa mauaji na baadaye akamtumia ex-husband wake kama chambo kwa ajili ya kumteka Rohi ili public yote ijue kwamba huyu jamaa ndiye mwenye nini, mwenye kosa, kati yeye anajiandaa kutoroka sasa. Lakini pia tunamshukuru sana bwana Mayo kwa sababu yeye sio mtekaji, na baada ya kuteka akaja akajisalimisha. Lakini pia waandishi wa habari wakauliza kwamba tukio lote lililotokea, je, lilikuwa linahusu research za Director Choi? Jamaa ikabidi angalie na polisi wenzie, yani kuconfirm. Akasema kwamba hapana, alikuwa ametarget mali za Director Choi. Sasa kesi ya bwana Mayo ikaanza bwana ya utekaji, na wakasema kwamba atafungwa miaka 10 jela, na Rohi akawa ametokea pale kutoa ushahidi pale mahakamani kama kawaida yani. Sasa Rohi akaanza kuongea pale mbele ya jaji akiwa na confidence kubwa sana mtoto. Akasema tarehe 21 Juni mimi wakati natembea nikaa nimezimia mbele ya gari ya bwana Mayo, na Mayo akawa amenichukua akawa amenijali sana, na mpaka pale ambapo nikaa nimeacha kumuogopa kwa sababu nilishamchukulia kama baba yangu. Na akauliza kwamba je, ni nini mnataka nifanye ili baba yangu aachiliwe? Lakini waendesha mashtaka wakasema huyu ni mtoto mdogo, hana haki ya kutoa maamuzi na kuongea badala ya wahalifu. Lakini jaji akasema tafadhali naomba aendelee kuongea. Rohi akaongea vitu vizito sana pale mahakamani. Aliongea kama mtu mzima kabisa yani, akachapa nondo za maana, na baadaye akasuggest kwamba baba yake aachiliwe, yani bwana Mayo sasa. Sasa walivyotoka mle ndani, Rohi akatoa karatasi na kumkabidhi Dr. Lee akiwa na mwanasheria wake pembeni pale, akamwambia nimesoma dokumenti zote za baba zinazohusiana na research aliyoifanya. Akasema hii karatasi itakuonyesha ni namna gani experiment za mshua wangu zilikuwa successful. Bwana we, bi mkubwa alipopokea ile karatasi akamshangaa sana Rohi. Lakini baadaye Rohi alivyorudi nyumbani, mwanasheria wake yule akampa ile fimbo yake ambayo alikuwa akiitumia siku zote na kumwambia bwana Mayo amesema nikupe hii fimbo, na kwa nyuma iliandikwa fimbo hii ni special kwa mwanangu Rohi. Na hapo Rohi akaanza kukumbuka memories zote nzuri ambazo alishare na bwana Mayo. Na dogo akaanza kutoka na machozi kwa ajili amemkumbuka jamaa amerudishwa tena wapi? Gerezani. Upande wa pili polisi akawa ameenda kuonana na Engineer Park sasa. Akamwambia hakikisha una appeal kesi yako. Unaomba kesi irudiwe kwa sababu utasema nilimuua Dr. Cho kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini pia Hayun alinishinikiza ili asije akawa exposed. Akaongea naye sana pale, lakini Engineer Park hakujibu chochote. Alikaa kimya tu. Lakini hapo bwana Engineer Park akaanza kukumbuka ile siku ya kifo, na alichokumbuka alivyoingia nyumbani kwa Director Choi akamkuta nani? Hayun akiwa amejificha kwenye kona na amemuua Director Choi. Sasa jamaa akaamua kumsaidia, akavua nguo zake zote za kazi, akaamua kumpa yeye kwamba chukua hizi nguo uondoke hapa ili usije ukagundulika, alafu mimi nitajua namna ya kufanya. Siku inayofuata Roy akawa ameenda magereza kumuona Bwana Mayo, akampa kibanio cha nywele ili abane nywele zake zisirukeruke ovyo bwana. Akafly pale. Alafu pia Roy akasema kwamba nitamhamisha mwanao kutoka shule anazosoma za serikali kwenda kwenye private school, yani shule ya kishua vibaya mno, kwa sababu si dogo ana pesa. Sasa wakawa wameongea sana pale na akamshukuru sana dogo kwa kile anachokifanya, lakini akamwambia bwana, unanichelewesha, mimi nataka kwenda kucheza mpira huko bwana, kuna mechi leo. Yani kule magereza kulikuwa kuna mechi. Na akamwambia kwa nini sasa haujaenda shule leo? Roy akasema kwamba mimi shule siwezi kusoma kwa sababu hakuna kitu ambacho sikijui. Ninachotakiwa kujifunza sasa hivi labda kuishi tu na watu, kwa sababu sijazoea kuishi na watu. Bwana Mayo akamshika vimashavu hivi kama mtoto, kikamind bwana, kikataka kumtia ngumi bwana.
Wakaanza kucheza pale bwana, wanashikana shikana huku, wanarushana rushana kule na huku yani. Siku inayofuata Rohi akavaa uniform za shule, akaa ameenda yeye pamoja na Hie shuleni. Na Rohi alivyoitwa darasani ajitambulishe, akasema mimi naitwa Roy Choi, lakini pia ninamiliki utajiri ambao ni zaidi ya bilioni 100 dolari. Lakini kumbe hayo alikuwa hajaongea bwana, alikuwa anawaza tu kichwani mwake ambavyo anatakiwa kujitambulisha. Sasa akasema kwamba mimi naitwa Rohi na ni binti wa miaka 11, lakini sina uwezo wa kuwa karibu na watu kwa sababu sijazoeana sana na watu. Naomba mnisaidie ili na mimi niwe na uwezo wa ku interact na watu. Kama umefika mpaka hapo, maana yake umeifurahia ili goma sana. Na hapa ni mwisho kabisa wa hii filamu yetu. Basi usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hii channel yetu. Ninawapenda kinoma noma mashabiki zangu, na ninawaahidi hii channel ni ya kwenu na vitu vikali mtaendelea kuviona. Kama umefika mpaka hapa, basi andika ninakukubali kinoma noma.